Na mtazamaji, leo ripoti zimeweza kuibuka kuhusu baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Azimio la Umoja ambao ni viongozi walioko na nidhamu kwa bosi wao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement. Katika hali hiyo ya hofu, na hofu hiyo kwa baadhi ya viongozi hao imeweza kuibuka baada ya ripoti kuibuka ni kipi ambacho huenda kikawatokea kabla ya maandamano makuu ambayo yanayopangwa kutekelezwa jijini Nairobi yakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kumbandua Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla katika mamlaka ya kuongoza taifa hili la Kenya. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, kama ilivyokuwa imeweza kuripotiwa na gazeti la The Star, limeweza kuweka wazi ya kwamba baadhi ya viongozi hao kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wameweza kuwa na hofu kubwa kwa serikali. Huenda serikali ya Kenya Kwanza ikaweza kuwawekea kifungo cha nyumbani ili wasiweze kuhusika ama kushiriki katika maandamano hayo makuu ambayo yanatarajiwa kutekelezwa Jumatatu tarehe 20 mwezi huu wa Machi mwaka 2023. Naam, baadhi ya viongozi hao kutoka mrengo wa Azimio la Umoja walioko kuwa na wasiwasi kuhusu mbinu hiyo kutumiwa kwao ni msemaji wa chama cha ODM Mheshimiwa Philip Etale. Mheshimiwa Philip Etale aliweza kuweka wazi kwamba endapo serikali ya Kenya Kwanza itaweza kutumia mbinu hiyo, basi viongozi kutoka mrengo wa Azimio la Umoja hawataweza kuandamana, bali wananchi katika taifa hili la Kenya wataweza kuandamana ili waweze kupambania demokrasia na kupunguza gharama ya juu ya maisha. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.